Bwana sifiwe. Ninaomba ufunguke na mshukuru Mungu nimemsema Yesu. Nilikwambia jana mikoa yangu yote ya Tanzania na Afrika Mashariki. Nimesema asante Yesu umeniita ingali bado kijana. Ninahubiri injili original ambayo haijachakachuliwa, inayomtoa nyoka pangoni. Lazima vitu vya watu lazima viachiliwe. Amen. Lazima vitu vyako viachiliwe. Lazima uone raha ya kuitwa mlokole. Piga mkono, sema yeah. Sema fire. Hallelujah. Wapigwe wasipigwe. Hebu sema ewe madhabahu ya ukoo wangu. Sema ewe madhabahu ya mababu na mabibi. Sema ewe mizimu ya ukoo, mimi sio wenu, mimi ni wa Yesu. Achia baraka yangu, achia ushujaa wangu, achia utajiri wangu kwa jina la Yesu aliye hai. Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Haleluya. Yesu aliniambia hizi ni zama za ulokole kuishi kibabe. Na ukijua hili somo lazima likufikishe mahali. Niliwaambia washirika wangu na jana nikwambia, nikamwambia unayeongea naye hapa ni mtu aliyefeli darasa. Bwana sifiwe. Lakini ukimleta dokta kwangu na mshahara wake anayopokea hanifikii mimi niliyepata division 0. Ukimleta afisa na nyota zake kadhaa hanifikii mimi pesa anayoingiza mwishoni mwa mwezi hata robo. Kwa nini? Kwa sababu kuna madhabahu zilizokuwa zimekamata. Na mimi nilimwambia Yesu, kwenye ukoo wangu nataka niwe lango la baraka. Kwa kupitia mimi wadogo zangu wabarikiwe. Kwa kupitia mimi kwenye familia yetu nataka kurejesha heshima ya jina la kina Mwahangila. Haleluya. Jamani, haleluya. Tumezaliwa katika familia duni, masikini. Tumetoka kwenye familia za matambiko na mazindiko. Kuna mtu mwingine anaweza asijue anapoongea kwa sababu hajajua huwa kuna athari gani kwenye mambo kama haya. Mwingine anasema tu yote alikwisha pale msalabani. Anaishia hapo akisema kwa kupigwa kwake. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Sikiliza, namjua Yesu, ninamjua Mungu, ambako mlokole anapigwa changalamato kidogo. Ninaomba wale wahudumu shemasi utu tutoto nikiwa kwenye somo hivi tayari shetani ameingia, tunaanza kukungutana ngumi tu wenyewe. Tuweke nyuma kabisa kule ili tuanze kupiga kelele, pointi moja ipotee. Jamani, Bwana asifiwe. Sikiliza, malaika wa Bwana. Ninawaambia watu, unaposoma Biblia kuanzia mwanzo mpaka Malaki, Yesu alikuwepo, ila alikuwa haitwi Yesu. Jina lake alikuwa anaitwa malaika wa Bwana kwa herufi kubwa. Unapokuta mahali popote kwenye Agano la Kale pameandikwa malaika wa Bwana kwa herufi kubwa, ni Yesu mwenyewe. Niliwahi kupambana na msabato mmoja, aliniambia, Mwahangila, unajua we unahubiri Yesu njiti. Nikasema takulamba makofi, wewe ukamuita Yesu wangu njiti, una maana gani? Akasema si mnasherehekea Christmas sijui nini tarehe 25 ni mimba gani kuanzia? Nikasema shedabu, hapo unaongea na msomi wa Biblia, wasichakachui maandiko, tulia, kaa hapa. Na nikamwambia leo nitakuongoza sala ya toba, hata kwa makofi lazima uokoke leo. Unapenda niseme? Nikamwambia huwa sipendi Yesu wangu awe anazihakiwa zihakiwa, maana ninajua ni wapi aliponitoa. Nikasema ngoja nikutambulishe majina yake. Kabla ya agano ya Torati ya Musa uliyoishika wewe, alikuwepo, alikuwa anakaa mbinguni. Na Yohana anamtambulisha, nampenda Yohana. Ninapohubiriki injili nje, nikiwa sehemu za Uislamu, nahubiri kule Zanzibar na Mombasa Kenya, huwa sihubiri kitabu kingine nje ya Yohana, maana kiini chake anaelezea uungu wa Bwana Yesu. Unapenda niseme? Na anaelezea kwamba Yesu ni Mungu.
Na mahali pengine anaanza kwenye kuzaliwa, anasema bikira akachukua mimba. Maana ya bikira ni mwanamke ambaye hajawahi kutana mwanamume. Ninaambia ni mwanamke gani bikira? Sasa anakuwa na mimba. Anaanza kuonyesha ungu wa Bwana Yesu, na anasema akazaa mtoto mwanaume jina lake Yesu. Ninasema peleka akapimwe DNA Yesu, ionyeshe baba yake ni nani. Inasoma zero, hana baba. Hilo peke yake linamaanisha kamanda, Yesu ni Mungu aliye hai. Bwana sifiwe. Na nikamwambia kuna mahali anasema hapo mwanzo kulikuwa nani? Neno. Naye neno alikuwa hapo wapi? Naye neno alikuwa nani? Kwa hiyo alikuwepo kule, jamaa alikuwa anaitwa Neno. Nikamwambia akaja kuanzia mwanzo mpaka Malaki, yuko akaacha jina la Neno akawa anaitwa Malaika wa Bwana. Amepiga kazi na kina Musa. Nikamwambia ule msabato, tulia, leo utaokoka hata kwa makofi. Nikasema unamchezea Yesu wangu wewe. Nikasema tunatoka kwenye Torati tunaingia kwenye Agano Jipya kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo. Kamanda yupo pale, anakuja kwa jina la Yesu. Na nikasema maana ya Yesu, Marko anatafasiri maana ya jina Yesu, maana yake Masihi, na maana ya Masihi maana yake mkombozi. Kwa maana hiyo kwenye Agano Jipya alikuja kukomboa na kutafuta kilichopotea. Na nikamwambia yule jamaa, kumbuka Sabato Wayahudi walikuwepo. Kwa hiyo ilikuwa haina uwezo wa kumkomboa mwanadamu, ikabidi aje kamanda. Kuna mahali anasema sikuja kuitangua bali nilikuja kuitimiliza. Maana yake ina mapungufu. Na mahali pengine anasema mimi ndiye nini? Bwana wa Sabato. Maana ya Sabato maana yake pumziko takatifu. Ukimpata Yesu umepata pumziko takatifu. Wewe asubuhi ni msabato, usiku ni msabato, Jumatatu ni msabato, Jumanne ni msabato, Alhamisi ni sabato, kila siku ni sabato. Maana pumziko takatifu. Mwambie kupokea. Unajua kuna jamaa unachakachua Yesu, kachakachua Yesu ambaye hajui, mtu amjui. Mimi nakulamba makofi. Nilimwambia kabla sijaokoka nilikuwa naruka sambalasoti. Kwa hiyo naweza nikakumbushia, nikaruka sambalasoti nikachana msamba. Unaleta mchezo. Unapenda niseme? Sikiliza. Malaika Bwana akamtokea akamwambia, E Gideon shujaa. Unajua hili neno mlokole mwingine akilipokea analichukua kama lilivyo, anatoka. Malaika Bwana amesema mimi ni shujaa. Haleluya. Ndio mlokole alivyo. Na ndio maana wengine wanabaki ni machozi, wanalia. Maombi ya manunguniko, maombi tu ya manunguniko. Kwa nini? Hajajua. Gideoni akaambiwa, Gideoni shujaa. Alafu anashuka pale chini, nenda kawaokoe jamaa zako na mikono ya Wamidiani. Muulize jirani yako, mwambie ingekuwa ungefanyaje? Mwambie ungeondoka kichwa kichwa. Yaani malaika mwenyewe Bwana anakuita shujaa. Amen. Ndio maana mlokole akisema Bwana alipigwa pale msalabani, yote amekwisha kwa kupigwa kwake. Kwa anabaki hivyo hivyo, huku cha kutumaini hana. Anafanya vitu akishika pesa tu magonjwa anatokea. Pesa zinapukutika anasema najua ulikuwa ni mpango wa Mungu. Mungu kwa nini ameruhusu hili? Ninajua yeye mwenyewe anasema ninaleta jaribu lakini lina mlango wa kutokea. Utabaki kujitia moyo na utafika mbinguni ukiwa umechoka. Unapenda niseme? Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Piga mkono sema yeah, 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 yeah. Piga kelele sema fire. Tikise jirani yako mwambie habari ya saizi wewe. Mwambie leo madhabahu ya mizimu ya mababu na mabibi upande wa baba yako, Upande wa mama yako lazima iangushwe kwa jina la Yesu aliye hai. Mizimu yote mwambie leo bye bye. Na wanapata taarifa kijijini kwenu, kule ulikotoka tayari kuna taarifa, wanajua kuna mtu anachomoka. Mizimu iliyokalia baraka yako inajua kuna mtu Dar es Salaam anachomoka, na yenyewe inajipanga kuja kusaidia vita, na itapigwa kisawasawa leo. Hebu sema itapigwa kisawasawa. Haleluya. Yesu aliniambia Mwahangila, hizi ni zama za walokole, kuishi kibabe na kubarikiwa, kuwa na hela. Amen. Jamani, amen. Hebu mwambie kupokea upako wa hela. Mwambie Mungu akupe hela. Maana anasema fedha na dhahabu ni mali yake. Alafu na wewe ni mtoto wake. Mwambie hivi, mtoto kweli wa rais anaweza akakosa pango la nyumba? Anaweza akakosa kujenga nyumba? Mwambie sasa, vipi wewe mwana wa mfalme? Vipi mwana wa mfalme? Ongea naye, mwambie vipi mwana wa mfalme? Tena mfalme wa wafalme. Bwana sifiwe. Hebu sema lazima nichomoke. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Nampenda Gideoni, akaweka swali pale pale, hakuondoka. Akamwambia no, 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 mimi sio shujaa. Bwana sifiwe. Nampenda Gideoni, anajibishana na Yesu. Ndio maana naambia mtu uliokoka inatakiwa ongea na Yesu kama vile mtoto anavyoongea na baba yake au na mama yake. Anapokuja mwanao kwako kudai ada za shule, haji kwa kulia, mama, kama inawezekana naomba unilipie ada, mama wale wananidai na kwamba unifikirie. Anafanya hivyo? Anafanyaje? Mama nataka ada, nimefukuzwa shule. Bwana sifiwe. Sasa vile mtoto wako, hebu na wewe jifunze kwamba ndivyo natakiwa ongea na Mungu. Ndio Gideon anaongea na malaika wa Bwana. Anambia no, mimi sio shujaa. Alafu malaika anambia wewe ni shujaa. Anambia hapana. Nalipenda li Gideon. Likampiga maswali, ingelikuwa mimi ni shujaa. Haleluya. Yapo wapi matendo makubwa yaliyoandikwa kwenye Biblia? Umesema ombeni nanyi mtapewa, mbona sipewi? Mwambie kuingia kwenye kona na Mungu wako leo. Ongea naye, mwambie tunapoingia kwenye maombezi, mwambie ingia kwenye kona mbalimbali. Haleluya. Lazima unamwambia Mungu, kama mimi ni shujaa, kwa nini hili hapa? Ikiwa mimi ni shujaa, kwa nini hili hapa? Ikiwa kwa kupigwa kwako mimi nimepona, mbona hili hapa? Haleluya. Mwambie yako mlokole usipigwe chenga kidogo. Ongea naye, mwangalie, sema usipigwe chenga kidogo. Jamani, amen. Jamani, amen. Nina kampeni ya kuombea washirika pale kazini sana, nataka washirika wote mwe matajiri. Maana nikasema nikiwa na washirika matajiri wengi maono yangu yataenda. Lakini ikiwa na cha kutumaini wengi, alafu matajiri wako wawili watatu, ile gorofa ipandi leo mwanangu. Mutasuasua nayo ile. Kwa nini cha kutumaini wengi, alafu wenye hela wako watatu wanne kanisani? Wameshatoa, wanasema hata baba mchungaji anajua tumetoa. Sasa tena tuendelee kutoa ile niliyotoa yenyewe. Ukicheki wengine cha kutumaini ndio kama hivyo. Mwambie yako pokea utajiri katika jina la Yesu aliye hai. Unapenda niseme? Mchungaji akisema tunataka tupandishe gorofa familia ile pale, akisha sema mimi pamoja na nyumba yangu tutatoa milioni 5. Akasema okay, mpigeni Bwana Yesu makofi. Mama Mlema atasema mimi pamoja na nyumba yangu tutatoa milioni 3. Akasema horabo shaka ndarama moja. Mwingine pale sema mimi pamoja na nyumba yangu kuna milioni 2. Pasa umesikia alivyokuwa anasema leo hapa, anasema kuna mtu amenipigia simu anasema natoa nini? Mawe tripu ngapi? Lakini kuna mwingine amesema simenti. Ni kwa nini? Ni kwa sababu nini? Salio linafanya nini? Linasoma. Mwambie yako unafikiri wewe upendi kutoa? Mwambie najua unapenda ila ni cha kutumaini ndio kama hivyo.
Mwambie sasa kuna mizimu iliyokamata hela yako. Mwambie leo lazima iachie kwa jina la Yesu aliye hai. Unapenda niseme? Yaani mmewekwa kwenye ukoo wote hali sawa. Ninaomba ingia kwenye kona hii mlokole. Bwana sifiwe. Mwambie kuingia kwenye kona hii sasa. Mwambie anza kumtathmini babu yako aliyemzaa baba, aliyemzaa mama. Mwambie njoo wazazi wako, njoo maisha yako. Mwambie angalia dada zako, kaka zako. Ongea na jirani yako. Mwambie unaingia kwenye kona. Alafu mwambie hebu angalia ni nani afadhali kidogo. Mwambie mbona kama wote mnalingana lingana? Mbona kama wote hakuna anaye? Mwambie unafikiri kwa nini? Bwana sifiwe. Bwana sifiwe. Mwambie kuna kitu kinaitwa hali sawa kinachoshughulikia kitovu. Bwana sifiwe. Ndio maana kitovu kinapochukuliwa kuna maeneo alikuwa anapeleka kwa ajili ya ule ukoo kuwa hali sawa. Yaani wote kiuchumi, kielimu, kiafya, kifamilia. Ukipambana unataka uchomoke, unapotaka uchomoke tu inaonekana unataka uzidi. Hicho kitu hakijawahi fanyika kwenye ukoo au familia. Kuna jambo linatokea ghafla pa linakurudisha pale pale pa mwaka jana. Unasema mwaka huu sasa ndio mwaka nataka. Unapambana, mna mikakati na ni kweli unafanya kazi. Unapofika karibia na lengo unakuta kuna kitu paf kinatokea, unapiga maktime, unarudi pale pale pa mwaka jana. Vile walivyoishi kina babu ndio uliishi kina mama na baba, vile sio wazazi ndio umeishi wewe, vile unaishi wewe wanatakiwa eti ndio watoto wako waishi. Sema nakataa, sema nakataa. Haleluya! Unapenda niseme? Tikise jirani yako, mwambie ni kongamano la kuchomoka. Mwambie my friend, usinizalau, hivi ndio nachomoka, naweza nikakusaidia kesho kwa jina la Yesu aliye hai. Mwambie ile miradi yangu ile inaenda kuchomoka, ile iliyotaka kufa inarejeshewa uhai. Sema zile hela ninazodai kumbe hawanilipi, ni mizimu imekamata, wanaenda kunilipa sasa kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ile kampuni niliyotaka kuanzisha ninaenda kuanzisha ile biashara kwa jina la Yesu aliye hai. Sema ile huduma yangu inaenda kung'ara na kupata kibali kwa jina la Yesu aliye hai. Sema mimi naenda kuwa lango la baraka kwenye ukoo wangu. Bwana sifiwe. Wangapi wananielewa? Haleluya. Hebu sema lazima nichomoke. Ninampenda Yesu wa Galilaya. Sema hata mimi nampenda. Sikiliza. Gideon akamwambia mimi sio shujaa. Malaika akamwambia wewe ni shujaa, nenda kawaokoe ndugu zako na mikono. Yaani ukiwa umeshikiliwa na ile madhabahu, my friend. Umetoka kwa gani? Nani mkoa gani? Kagera. Umekuja Dar es Salaam kutafuta maisha, si ndio? Maana kule Kagera hali ilikuwa ni tete mwanangu. Mvua zinanyesha ukasema ngoja niende Dar es Salaam. Bwana sifiwe. Sasa utakuta huyu ametoka Kagera, kama kuna madhabahu zinapambana naye, huyu ndiye anaonekana afadhali, wakati yeye mwenyewe ndiye anajijua mimi mwenyewe hali ni tete. Lakini kule Kagera wanaona yeye ndio afadhali. Yuko mjini Dar es Salaam, wanajaribu hata kupiga simu, bwana yeye huku kuna shida bwana, ungetusaidia. Tuma na ya kutolea. Alafu anayempigia anajijua yeye mwenyewe. Choka mbaya, anasema wangejua. Nilipo hapa nyimbo yangu iko studio nashindwa hata kuikomboa. Bwana sifiwe. Lakini kule wanaona huyu ndio ahueni angalau. Ndio ilivyo kwa Gideoni. Gideoni ndiye anaonekana ahueni. Nampenda, anasema huwezi ukaniita mimi shujaa. Moja, nimetoka kwenye familia ya kimaskini.
Jamaa zangu ndio walio maskini. Lakini anasema na mimi unayeongea na mimi unaniita shujaa, ndiye niliye mdogo, maskini wa kutupwa. Lakini sikiliza, nilikwambia jana, Mungu haangalii hivyo. Akamwambia enenda kwa uwezo wako huo huo. Akamwambia nitaenda kwa uwezo gani? Ukinicheki hapa hata buku sina. Menyu yenyewe ya mchana nimegongea my friend. Hali tete. Niko Dar es Salaam ninashindwa hata kupanga nyumba. Bwana sifiwe. Hata juzi juzi nilikuwa nawaza labda nirudi, nakwambia my friend usirudi. Pambana. Nataka nikwambie ukienda, kama ukirudi leo Kagera, hali utakayokutana nayo Kagera utasema afadhali Dar es Salaam. Ilivyo mizimu haina adabu. Yaani itakufariji hapa kwamba afadhali ungerudi nyumbani, hata ungekuwa na rimu, ungefungua hata kibanda pale kijiweni, ungekuwa unauza. Unakwenda kule na kuambia, unasema afadhali ya Dar es Salaam. Haraka sana hata nauli huna, unaanza kutafuta nirudi Dar es Salaam. Ukija Dar es Salaam unakutana na hali ngumu. Sikiliza, utasema afadhali sijui niende Mwanza, Zanzibar. Mbona Dar es Salaam hali tete? Sio hali tete, Dar es Salaam ni pazuri my friend. Ndio maana unakuta kuna watu unaona wamekuja wanakuacha kwenye foreign, wenyewe wanaenda. Niliwaambia washirika na waimbaji, nina waimbaji wangu pale, nikasema ninakataa kutunga nyimbo za kusema nimekaa kwenye foleni. Nikasema nataka sasa, maana yake nimepitia kwenye mitandao, nimeona kulikuwa na foleni kubwa sana. Ile foleni ilipokuwa na jamu, kuna ligari limoja mchungaji, nikashangaa linanyenyuka linaota miguu, tumigari tungine tunakuwa chini, likaanza kutembea lina overtake kwa juu. Nikamwambia kumbe tuna uwezo wa kuovertake kwa juu, tunaondoka kwenye foleni, tunapaa kwa juu, tunawaacha kwenye foleni. Hebu sema 2022 nina overtake kwa juu. Sema nimechoka kukaa kwenye foleni. Hallelujah. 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 Gideoni alipoambiwa vile, baadaye akaambia hapana, mbingu zinaniona mimi ni shujaa, lakini duniani napepeta ngano. Alafu anasema ile ngano anaifanyeje? Anaificha machoni pa nini? Pa Wamidiani. Neno anaificha machoni pa Wamidiani, maana yake anaogopa wakimuona watanyang'anya. Amen. Na kitu ambacho mtu anakificha, aidha anakuwa kuna mahali amekichukua, hataki waone. Kwa hiyo anapepeta huko anaficha, anaangalia. Hivi huyo ni shujaa? Sasa akaambia Mungu, mbingu zinaniona mimi ni shujaa, lakini duniani Wamidiani wananikanyaga. Na pepeta hata ngano naificha, mie shujaa unaniambia huo ushujaa uko wapi? Maana shujaa ni mbabe, asingeogopa Wamidiani, angekuwa anawatandika. Sasa ni kitu gani kinanifanya nipepete hata ngano naificha machoni pa Wamidiani, alafu unanitokea unaniambia mimi shujaa? Kama vile unavyosoma Biblia, ninaambia watu wanasoma tu Biblia, haiulizi Biblia. Kuna mahali Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa. Kuna mtu anaomba hapati majibu. Sasa lazima uambie Mungu, hivi wewe ni muongo na umesema wewe sio mwanadamu hata ukasema uongo. Kwa nini kuna vitu kwenye Biblia kwangu havitimii? Haleluya. Kuna mtu mmoja huzae watoto, Biblia hiyo inasema hakutakuwepo na tasa wala mwenye kuharibu mimba. Lazima uiulize Biblia. Sasa mimi nimeolewa ni mwaka wangapi sipati mtoto? Kwa nini mimi naharibu mimba? Kwa nini mimi 1 2 3? Unajua ukiongea na Mungu kama baba yako, utaona kuna vitu mteremko vinashuka. Jamani amen. Jamani amen. Kuna magonjwa yanakusumbua, ongea na Mungu wako. Hayo sio magonjwa, sio shida, kuna madhabahu. Hebu sema madhabahu. Gideoni alipopiga yale mama maswali, ndipo Mungu akamwambia Gideoni, ni kweli. Haleluya. Akasema wewe ni shujaa, ila kuna vitu vilivyosababisha wewe usiwe shujaa. Bwana sifiwe. Akaambia mmoja ni madhabahu ya baba yako Yoashi ambayo bado imesimamishwa. Ninaambiaga watu ulipozaliwa kwenye koo zetu, Biblia inasema nawapatiliza wana maovu kizazi cha ngapi? Cha tatu mpaka. Nikaambia unakifahamu hicho kizazi? Ninaomba muulize jirani yako, mwangalie usoni, mwambie my friend, how are you my friend?
Mwambie unamfahamu babu yako aliyemzaa babu yako. Mwambie tuanzie hapo, tulimkuta babu aliyemzaa babu. Ongea naye. Ongea naye. Mwambie hivi ndio tunakwenda kupiga mizimu hivi. Ongea naye. Mwambie unamfahamu babu aliyemzaa babu yako? Eza mzaa baba au mzaa mama? Haya, mwambie, haya nikuulize swali la pili. Mwambie wakati wa huyo babu aliyemzaa babu, je, injili ilikuwepo? Ongea naye, mwambie walikuwa wanaabudu nini? Naomba mlokole unaingizwa kwenye kona. Abudu nini? Bwana sifiwe. Sasa sikiliza. Umezaliwa kwenye ukoo ule ule. Ninampenda Mungu. Umetoka kwenye ukoo kama niliotoka mimi, ukoo wa kina Mwahangila. Na nakumbuka sisi kabla tujaokoka tumezaliwa kwenye koo ambayo ni ya matambiko na mazindiko. Tulikuwa tunachukuliwa, tunapigwa vipala vya wembe, tunapelekwa kwenye misitu ya matambiko. Mkipigwa vipala vya wembe unapelekwa kwenye misitu ya matambiko. Mkishafika kwenye ile misitu ya matambiko, watoto wote wa kiume pigwa vipala vya wembe, mnaanza kupita, alafu yule chief tunaita mfumo ameshika kuku ameinyonga. Ile kuku akinyonga anasema kila mtoto unapita unakinga kipala cha wembe, anakunyongea damu ya kuku, anasema haya nenda. Unapita, anapita mwingine naye anakunyongea, anakunyongea, unaenda. Jamani, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Unaenda, alafu yule mtoto wa kwanza wa kiume, yeye kunakuwa na masharti. Yeye anapewa ugali unakuwa kwenye kasahani fulani kakiasili. Kule Mbeya wanakajua watu wa Mbeya. Hata kina mama nani haukajui, nyinyi mmezaliwa mjini mmeenda kusoma huko. Lakini sisi wa kule Mbeya na Wakinga wote wanakajua, tunaita oroweto, tusahani twa kusuka twa kiasili. Anapewa ile sahani, anawekewa ugali kwenye ile sahani, anasema yapeleka kwa mzimu, eza kwenye lile kaburi walilozika babu, aiza mzimu. Anapopeleka unatembea unaweka hapa, hautembei unapeleka hivi, unaweka hapa, alafu ndio unasogea unapeleka ule ugali pale, unapeleka ugali pale, unaweka ugali, alafu anasema rudi kinyume nyume, unarudi kinyume nyume, unarudi kinyume nyume. Alafu akishaweka ugali wanachukua ile kuku, wanaanza kuongea, wanasema enyi mizimu, mnapokula ugali, wanaweka kwenye moto ile kuku haijanyonyolewa, inabandikwa hapo. Ikibandikwa hata haijaiva wanaichukua, wanaanza kuchomoa kipapatio, kichwa, vipaja nini, mnagawiwa wote mlioko pale msituni. Alafu wanaanza kuongea na mizimu, mizimu, mnapokula ugali mnakula hii kuku, muwakumbuke watoto wetu, wengine wako Dar es Salaam, wengine Mbeya, wengine wako nje ya nchi, huko waliko muwakumbuke, muwasaidie, msiwaache. Sasa wewe umetoka mkoani umekuja Dar es Salaam na unaishi tu hivyo hivyo. Haleluya jamani, haleluya. Sasa unapoishi ujue ile inafuatilia mpaka hapa upo, inakuja, unafanya mambo yako hayaendi, linaisha hili linakuja hili, unalimaliza hili, ghafla limetokea hili. Unajua ni jambo la kawaida, lakini kumbe kule kuna madhabahu inapiga kelele, ilishapokea sadaka. Bwana sifiwe, Bwana sifiwe. Na imeweka mipaka ya kifedha ya kwamba kiuchumi kwenye ukoo wetu tutaishia hapa, kielimu tutaishia hapa, hakuna mtu atazidi. Ukitaka kuzidi unasogezwa mpaka umeishia hapa wa ukoo fulani. Kwa hiyo unaweza ukahama, unasema nihamie Moshi, niende Mwanza, niende wapi. Ile madhabahu inapiga kelele. Na mtoto anapozaliwa kuna mahali ambapo madhabahu ya kimungu inatakiwa ikae kwenye moyo wake. Kwa hiyo anapozaliwa tu pale kuna madhabahu ya ukoo inaingia moja kwa moja, na mzimu wa ukoo anakaa pale kuoperate maisha ya kwamba lazima uwe na maisha ya kufanania, hautapishana na wenzako. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Kama kwenu kuna kisukari, mtakuwa mnaugua kisukari, na utafika tu utaugua kisukari, utakufa. Kama mnakufa mna miaka 60, hakuna mtu atavuka. Kama haitakiwi mvuke milioni 2, 3, 4, mtaishia hapo. Unapotaka kuongeza kiwango unarudishwa pale pale. Haleluya jamani, haleluya. Na mizimu ilivyo, sikiliza nikwambie my friend, mizimu ilivyo, moja inakuwa na kazi ya kukufarakanisha na watu sahihi.
Yenyewe inakuungamanisha na watu wabaya. Kwa nini? Kwa sababu utakapokutana na mtu sahihi anaweza akakusaidia kukutoa mahali kupeleka mahali fulani. Kwa hiyo kila mtu sahihi atakayekuwa anakuja kwako atakuwa rafiki yako kwa mwezi wa kwanza, wa pili, wa tatu, imeisha. Kwa unajikuta watu wale sahihi ambao walikuwa wanategemea wote, kunatokea vimfarakano farakano. Wewe unaungamanishwa na watu ambao hawana msaada wowote na wewe. Kwa nini? Kule madhabahu inajua huyu akikana fulani, huyu akiwa Bennett na fulani atachomoka kimaisha, atafanya vitu ambavyo kwenye ukoo wao kule Kagera havijawahi kufanyika. Haleluya. Atamiliki magari, atajenga majumba ambao kwenye ukoo wao, mimi nilikwambia kwenye ukoo wetu tajiri wa kwanza alikuwa ni baba yangu mzee Mwahangila. Ukoo mzima anamiliki baskeli, Phoenix, foot brake. Ndiye tajiri wa kwanza peke yake, basikeli, Phoenix, foot brake. Jamani, amen. Nilimwambia Yesu, katika jina lako ninataka kwenye ukoo wa kina Mwahangila niwe mtu wa kwanza kumiliki magari. Jamani, amen. Hebu kuna vitu Mungu anakuingiza kwenye kona, unaangalia kwenye ukoo wako, unaangalia dada zako, kaka zako, baba zako, nani hivi wamefikia wapi kimaisha, wanafanya nini? Je, kuna jambo lolote la kushangaza linafanyika? Mbona ni vya kawaida kawaida? Sasa anza kusema mimi nataka nifanye vitu vya kushangaza. Sema amen, amen. Sema amen, amen. Kama unasoma, haleluya. Nakwambia usije ukakuta unasoma ukasema mimi nasoma. Nikamwambia tu kuna mtu anasoma, ameenda chuo, ana cheti, ajira hapati. Sio kwamba amefeli, hapana. Waliacha asome wakasema tutaona kama atapata kazi, tutaona kama kutakuwa na kibali. Kwa sababu kwenye ukoo wao hakujazoeleka watu kuajiriwa serikalini, kuwa na shughuli zozote serikalini. Hata kama wamesoma wanaishia mitaani, vyeti vyao vinaoza, wasema bwana ajira ngumu, ajira ngumu. Kwa nini? Hakuna, haijazoeleka hivyo. Haleluya jamani, haleluya. Unakuta unasoma lakini kwenye ukoo wenu waliosoma waliofika sana ni watu wana diploma, lakini umetafuta ka degree, angalau unatafuta hata unataka kujiongeza, unakutana na ugumu fulani. Sio ugumu, tayari inajulikana kuna watu anataka afanye vitu hapa, lakini kuna mwingine ana kazi, akipata mshahara haoni raha ya kazi, amekuwa ni mtu wa madeni. Haleluya. Na wanasema hata kama anafanya kazi, hata kama anafanya kazi, hataona raha ya kazi. Kuna mwingine anasubiri ya staff. Niliwaambia washirika wangu pale, nikamwambia fuatilia wa staff wengi. Ana staff anapata pension, akishapigwa tu pension anapigwa kiharusi haraka sana, anaanza kutembea namna hii. Ile sio kwamba sijui nini, ni kwamba hata hela alizonazo inatakiwa ufike wakati kwenye uzee wake arudi aishi maisha magumu kama walivyoishi wengine. Yani inamrudisha pale pale kama walivyoishi wengine. Sema kwa jina la Yesu, ninakataa viharusi, kuparalaizi. Sema kwangu, kwa wazazi wangu, kwa watoto wangu, kwa jina la Yesu. Amen. Na unakuta mzazi tayari anasema inabidi tu nirudi kijijini. Manake kuna mahali Biblia inasema utastawi, utakula baraka yako mpaka uzeeni. Ninasemaga haitakiwi uliyestaafu uanze kupata shida. Huo ndio umri wako wa kutulia, kujivinjari. Ule matunda ya watoto wako, ule matunda uliojiwekea. Sio wakati wa kwanza kusumbuliwa na visukari, pressure, TB, sijui nini. Sasa mwingine haelewi madhabahu. Hebu sema madhabahu inamrudisha pale pale. Gideon akamwambia nenda kabomoe madhabahu ya baba yako Yoashi. Biblia inasema akachukua watu 10 miongoni mwa wale watumishi, akaiendea ile madhabahu wakati wa usiku. Anasema hakufanya mchana kwa ajili ya kuogopa watu. Mimi niliendea madhabahu usiku, nilikwambia saa 9 nikisimama na hili neno. Nilipoona tunasoma tunafeli, nafanya biashara, tumekwenda sisi tumekaa kule TPC Moshi, watu wa Moshi, kiwanda cha sukari pale. Nimekaa na kina Christopher pale. Kina Christopher wanafanya kazi ya kukata mbegu, kuzalisha mbegu. Sisi wengine tuko huko tunatafuta. Nimefika kule nakutana na hali ngumu ya maisha.
Mpaka nashindwa hela ya kurudia Mbeya miaka ile ilikuwa 30,000. Nilipokuwa kule Mungu ndiye akaniambia, Nikodem, utapambana. Akaniambia bomoa madhabahu ya ukoo wako, jenga madhabahu mpya. Utapambana, lakini utakuwa unapiga mark time. Vile walivyoishi mababu zako ndio waliishi baba yako mzee Mwangila na mama yako. Vile walivyoishi mama yako na babako ndio utaishi wewe. Vile ulivyoishi wewe ndio wataishi watoto wako. Ninampenda Yesu. Bwana sifiwe. Nasikiliza, anasema, anaposema napatiliza wana maovu, unapoingia kuomba maombi mlokole tukisema Bwana Yesu naomba unibariki, nimekupokea wewe, mimi nimeokoka, nimetubu dhambi zangu, naomba unibariki Bwana. Shetani anaibuka na hati ya mashtaka ya wale mababu na mabibi walioweka kwenye ukoo wako, akina mzee Mwangila. Anaingia kwenye ofisi ya Mungu anasema, ukoo tulishaingia mikataba, tuliweka mikataba 1 2 3, unataka kufanya nini kwa huyu kijana? Mungu anasema naomba baraka, anasema angalia, mababu na walinipa ng'ombe, walinipa kuku, walinipa nini, walisema mimi niwe Mungu wao, watakuwa maskini, watakapotaka utajiri wataniona mimi. Pale pale Mungu anapoangalia ile hati ya mashtaka anageuza kichwa, hatazami. Unaomba, unapambana, unapigana, unashangaa linakuja hili linakuja lile, mpaka wakati unasema ni kama Mungu ameniacha. Wakati mwingine unaukashifu ulokole ya kwamba Biblia ni kama gazeti tu, maana mambo yaliyoandikwa kwangu siyaoni. Na kuambia yapo na lazima yatimie kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Unapenda niseme? Piga makofi mpaka mbinguni wasikie. Hebu sema, adui yangu uliyepenyeza kwa njia ya madhabahu ya ukoo, unapambana na mimi, unakufa badala yangu. Jamani, amen. Sikiliza, Mungu anaangalia ile hati, ananyamaza kimya. Anachosubiri ni maombi ya rehema. Leo nitakuwa na kuongoza maombi ya rehema. Bwana sifiwe. Maombi ya rehema. Unapoomba maombi ya rehema, kesi yako inarudi kwenye mahakama ya kimungu. Mimi nilipotambua nikarudi, ndio nikasema sasa ninaanza madhabahu moja baada ya nyingine. Na nikaanza kufuatilia madhabahu sio ya ukoo, nikaanza ya kikabila. Sisi ni Wasafwa. Ukija pale Mbeya, sisi ndio Wasafwa. Wasafwa ambao ndio wenyeji wa Mbeya mjini. Na nikasema Yesu, ndio maana ili kabila lilizalaulika, hata alifahamika wakati ni kabila kubwa ambalo ndio liko Mbeya mjini. Makabila mengine yako wilayani, ukija Wanyakyusa wako wilaya ya Rungwe, wilaya ya Kyela, si ndio? Pale mjini ndio wenye mji, lakini hatujulikani. Kila mtu akienda huko mikoani anajulikana kama Mnyakyusa. Kwa nini? Kwa sababu sisi mababu zetu walipeleka milimani ibada za mizimu mpaka kabila. Nikasema naanza na kabila, nikaanza kutafuta kabila langu na likomboaje. Nikaanza kuingia kufanya utafiti, nikagundua naanza kabila la Wasafwa lilitokaneje. Nikaanza kugundua anyway, ninaambiwa kuna babu mmoja aliyekuwa anaitwa Mzee Tite. Huyu mzee alikuwa anakufa mara tatu. Wasafwa wanaita Nsangule, anakufa mara tatu. Yaani anakufa hapa, anaenda anafufukia Mbezi. Kule anafuga kabisa na ng'ombe anaisha, anakuja anakufa, ataenda kufufukia Bagamoyo. Sasa huyo ni hatari. Wanaita Nsangule kwenye kabila letu, anakufa mara tatu. Wapo. Nikasoma akasema jamaa alikuwa yeye anaishi kwa uking'oa tu majani kule Mbeya wanaita ndago. Kuna tuvirungu kwenye tumajani anakula, anaishi kwa hivyo. Kwa hiyo aliishi pale Igawilo Mbeya, maeneo ya Uyole, amekaa pale. Ameishi, watu wakamzunguka, akawa kama mlinzi wao. Baadaye akaja Mkinga, mzee wa Kikinga kutoka Ukinga. Sisi na Wakinga tunashabiana kwa sababu walianzia hapo. Haleluya. Alipokuja Mkinga, nakumbuka hata siku ile kama alikuwa anasikia napopokea mali, nilimwambia yule mshenga wa upande, nikasema sikiliza, mizimu ya Kikinga na Kisafwa inajuana. Maana walikuwa wanasema lazima mmalize mali zote. Nikasema unataka mizimu inifanye nini? Sisi hatumalizaki mali, lazima ibaki yoyote yapata 200,000. Na siku ile mpaka nilibakisha 200,000, huyu shahidi. Bwana sifiwe. Maana nikasema hapa mmekutana wawili kati ya Mkinga na Msafwa, tutaelewana. Unapenda niseme? Sasa ule Mkinga akashuka akaonana ule mzee amesuka rasta kichwani, amepanda ulezi umekomaa, umekauka.
Huyo Mkinga aliposhuka pale Gawilo ameshika moto mkononi. Alipofika pale akakutana na mzee huyo Tite wa Kisafwa. Alipofika pale, sikiliza nikwambie, Bwana sifiwe. Akachuma ulezi kichwani, akachuma ulezi kichwani, akauweka kwenye tunaita ruala, kwenye yale mawe ya zamani walikuwa wanasagia. Akasaga unga ukatokea, akachukua moto akauwasha, akachukua ule unga akakoroga, akapika ugali, akamwambia mzee Tite njoo ule. Mzee akashangaa, hajawahi ona moto wala hajawahi ona ugali. Akasema kabla sijala naomba tupimane mambo ya kichawi mimi na wewe. Wakapimana kati ya Msafwa na Mkinga. Zilipopigwa pale, Msafwa akaonekana cha mtoto sana kwa Mkinga. Akatandikwa vizuri, akamwambia sasa nimekukubali, ninaomba wewe uwe bosi wangu, mizimu yangu itapata nguvu kwako, kwa hiyo tutakuwa tunakuja kulinia nguvu kwako. Wakaingia mikataba. Kwa hiyo mila za Msafwa na Mkinga zikashabiana. Nilipopata nikasema horabo shaka, ili mimi nitoke lazima niende Ukinga nikapige madhabahu ya Kikinga kwa Mungu anayeitwa Kipande mwa Kipande, lazima ipigwe. Nikiwa kule Mbeya na Iringa wanaelewa wanavyoongea hivi. Nikaondoka mpaka kwenda kule kutandika. Jamani, piga kisawasawa. Nikarudi nikasema naendea madhabahu ya Kisafwa sasa. Iko mlima Masoko, Ziwa Ngosi. Ukiangalia ile TBC safari ni kaziwa kakitari, ambako ndipo machifu wote wa Mbeya wanakutana pale. Na ukimwona chifu mkuu wa Mbeya amesuka malasa, zile lasa zilitokana na kule kwa yule Mungu kutoka Ukinga. Kwa nikasema nitakwenda. Tukaenda usiku mlima Masoko mpaka juu madhabahu ya kimkoa wanapokutanikia. Tunafika tukamkuta bibi saa 2 usiku anatema kuni. Yesu akanambia huyo sio mtu, huyo ni mzimu. Nikasema horabo shaka, leo nitaongea na mzimu ana kwa ana. Sijawahi kuongea na mzimu, asante Yesu, niongee na mzimu ana kwa ana leo. Nikaenda nikamsalimia yule bibi kwa kiruka, nikamwambia maye mwagona, akasema nayo mogonile. Nikamwambia sisi tumetoka mjini, ni wafanyabiashara, tumekuja tuongee na mizimu huku, tunaomba utuonyeshe wanapokutana ukoo mbali mbali ili mizimu. Akasema njooni wanangu, ongeeni kila kitu, ongeeni. Nikasema safi sana, leo anakabidhiwa fisi bucha. Akaanza kutuonyesha madhabahu moja baada nyingine, wameweka maua, wamerunda, wameweka na ananionyesha hapa, ananionyesha wanakutana huko fulani, na nyie mje muiambie mizimu iwasaidie. Tunaenda, anasema hapa akatuonyesha, akaondoka. Alipoondoka nikamwambia makamanda wangu vijana, nikasema horabo shaka, hapa ni kazi tu. Wameweka mavyungu, nikasema ukikuta chungu pasua, lakini kwenye chungu angalia kama kuna hela, naomba unichomolee, uniletee hela, tuache hizo, tunaenda nazo. Amen. Piga kelele, sema ewe madhabahu, sema ewe madhabahu ya mizimu ya ukoo kule kijijini kwetu, umekalia baraka yangu, umekalia afya, umekalia hela, achia, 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 achia. Piga makofi, makofi. Simama mahali ulipo, muda wangu unakimbia. Inua mikono yako juu. Nina vitu vizuri vya kukuambia na kukuombea. Hili ni kongamano la maombi na maombezi. Na nilikwambia una ndugu yako yuko mbali, mpigie simu. Kama una uwezo mtumie nauli wiki hii. Una jirani yako pale unajua ana shida ya aina yoyote, ninaomba uje naye. Mimi Yesu amenituma kazi moja ya kukuombea. Shakaramo. Gideoni alipoibomoa madhabahu ya baba yake Yoashi, ukimsoma kule mbele, yule yule masikini, yule yule bwana mdogo ambaye alisema ukoo wangu ndio maskini, yule yule ambaye hajasoma, wakamkusanyikia wakamwambia hivi, e Gideoni, tunaomba ututawale. Ninatamani wewe ambaye umejulikana ni mdogo kwenye ukoo wenu, umri wako ni mdogo, wako watu wakubwa waliokutangulia, imeonekana elimu yako ni ndogo, hebu kwenye ukoo wako wakaseme tuna ndugu yupo Dar es Salaam. Kwenye ukoo wako Wasipitishe jambo kabla hawajakutaarifu wewe, maana Bwana anaenda kukubariki na wewe ukafanyike lango la baraka kwenye ule ukoo wenu. Kati ya watu ambao watafikia level fulani ya utajiri, ninaomba jina lako sasa linachomolewa, unakwenda kuwa kati ya matajiri kwenye familia yenu, kwa sababu umekuja Dar es Salaam na Bwana amekuambatanisha na Pastor Tony. Upo kwenye hii madhabahu. Hii madhabahu sasa tunaihamishia ndani yako. Ile madhabahu ya mababu na mabibi inakwenda kuondolewa. Hii madhabahu hapa, mwakilishi wa madhabahu hii, Pastor kiongozi Mchungaji Tony, hii madhabahu ninataka ndio ikalie maisha yako, ikalie maisha yako.
Piga, achia, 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 toka, toka, pepa huyo vizuri.
Achia, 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 toka, toka, piga. Operation ya mizimu sio mchezo.
Ayayayayayayayaya, peleka hapa mara moja, endelea kuombea hapo hapo, leta upande huu, endelea kuchomoa hiyo, toa kwenye uzazi wake hiyo mizimu, hiyo mizimu.
Operation ya mizimu sio mchezo. Operation ya mizimu sio mchezo. Ya.
Endelea kuomba, endelea kuomba katika jina la Yesu. Ke.
Piga.
Repakataraba. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Ya.
Yanachanganyikiwayo, yanapigwayo, yanauliwayo. Fire!
Oh.
Ayayayayayayaya. Ayayayayayaya.
Fire. Pam. Pam. Yabasaka.
Yakakakaka. Ondoka, ondoka, ondoka.
Paramos. Paramos.
Haya, ondoka, ondoka.
Paramos.
Haya, malizika. Rakaka.
Fire.
Pasuka, pasuka.
Chomoka.
Endelea kuchomoa majini.
Inapigwa. Inapigwa.
Ondoka.
Inapigwa.
Ayayayayayaya.
Inapigwa.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba.
Ni saa ya kubarikiwa. Ni saa yako ya kubarikiwa.
Rekopokosa, rekotopokos.
Ni saa yako ya kubarikiwa. Alama saka.
Yakata, yakata, rikopoya.
Alama saka. Fire.
Ondoka, ondoka.
Pam. Pam.
Tika, rikopakasaka.
Fire.
Mlaze tu hapo hapo. Haya, haya, ondoka, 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 ondoka.
Chomoka. Elimu zenu. Yesu awabariki.
Aya, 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 aya.
Elimu zenu.
Kutoka kule Tanga, kutoka kule Tanga, kutoka kule pwani, kutoka baharini, wanapigwa, wanapigwa.
Yesu awatokee. Yemasaka. Yesu awatokee. Alama saka. Alama saka.
Waliofunga hatua zako, waliofunga baraka zako, waliofunga hatua zako, wanararuliwa, wanararuliwa.
Yesu awatokee. Alama saka. Yesu awatokee.
Endelea, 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 endelea.
Alama saka. Sekendila.
Shughulikia hilo wewe, ondoka roho ya wenda wazimu. Rikopos
Sekendila mama.
yaka. Endelea kuomba. Ripasakarabababa ripasokoposhikilibasonda repatarabasika. Shemasi moja kaa mlangoni hapo, wanaume mwingine akae pale vizuri. Agustino, endelea kuomba mwanaume. Hii ni wiki ya kongamano, hii ni wiki ya kufunguliwa. Washika kina Neema, uliowashika kina Doto, uliowashika kina Kurwa, uliowashika kina Janet, leo natangaza mwisho wako. Achilia familia hii, achilia familia hii, achilia familia hii, achilia familia hii kwa jina la Yesu. Hebu endelea kuomba na endelea kuomba na endelea kuomba na. Haya, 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 inararuka, inararuka,